Hapo zamani za kale palikuwa na mvuvi ambaye katika shughuli yake hiyo alijiwekea kanuni kwamba endapo atakuwa baharini na ikitokea kuwa ametupa nyavu mara tatu na asipate kitu, yani zikitoka bila samaki, basi siku hiyo atakuwa amefunga kazi na atarudi nyumbani akiwa mtupu. Siku moja akiwa baharini alitupa nyavu yake mara ya kwanza asitoke na kitu. Akatupa tena mara ya pili asitoke na kitu. Alipotupa mara ya tatu alipata samaki, akashukuru na kurudi nyumbani kwake. Basi mvuvi yule alirudi nyumbani na akawachukua samaki wake akawahifadhi kwa ajili ya siku nyingine na siku ile ambayo alienda kuvua. Basi asubuhi ya siku nyingine ilipofika, alichukua nyavu yake tayari kuelekea kwa safari yake, na moyoni akisema nia yake ni ile ile, akivua mara ya tatu na asipate chochote au atakachopata basi atarudi nyumbani. Alipofika baharini akaanza kutupa nyavu yake. Mara ya kwanza hajatoka na kitu, akatupa mara ya pili hajatoka na kitu, akatupa tena mara ya tatu vile vile hakutoka na kitu. Basi akasema kile ambacho nilichokihifadhi jana nitatumia na leo. Akageuza na kurudi nyumbani kwake kwa ajili ya kusubiri siku nyingine kwenda tena kuvua. Siku moja akiwa kazini kama kawaida yake, akatupa nyavu mara ya kwanza, akavuta, hazikutoka kitu. Akatupa nyavu mara ya pili, hazikutoka na kitu. Basi moyoni mwake akasema, nakwenda kutupa nyavu mara ya tatu, ambayo hii ni mara yangu ya mwisho. Ikiwa itatoka haina kitu, basi nitarudi. Basi alipotupa nyavu yake mara ya tatu, zikatoka na kichupa kidogo kizuri. Akasema basi leo kazi imekwisha. Akakusanya nyavu zake na mtumbwi wake, akakichukua kile kichupa akakitikisa. Basi baada ya kukitikisa, akahisi kwamba kina kitu ndani yake. Akahisi kwamba kuna uwezekano mle ndani kuna mali. Basi akakaa akakifungua kile kichupa. Baada ya kukifungua, ukatoka moshi mkubwa sana. Moshi huo ulinyoka kuelekea mawinguni. Kwa hofu kabisa, yule mvuvi akashangaa kwamba ni kitu gani hichi. Mara likatoka jitu kubwa sana. Yule mvuvi akashangaa, huyu ni mtu gani? Akamuuliza, wewe ni nani? Basi lile jitu likamjibu, mimi ni jini. Akamtajia na ukoo wake na akamwambia kwamba alifungwa katika kichupa kwa sababu alimuasi mfalme wake, hivyo akamwadhibu kwa kumfungia katika kichupa kisha akakitupa baharini. Katika kipindi ambacho nipo kifungoni, niliweka ahadi kwamba mtu yoyote atakayenivua katika kipindi hichi cha miaka 100, basi nitamfanya awe tajiri kuliko tajiri yoyote hata baada ya kufa kwake. Lakini karne ikapotea, hakuna aliyekuja kuniokoa. Karne iliyofuata nikaweka ahadi kwamba nitampa mtu ambaye atakayekuja kuniokoa mali zote za dunia nzima, lakini hakutokezea. Basi kwa kukaa kwangu kifungoni kwa muda mwingi, nikaweka ahadi nyingine kwamba mtu yoyote ambaye atakayekuja kunivua safari hii katika karne hii lazima nitamuua mara moja, lakini nitamwambia achague jinsi gani nimuue. Sasa basi chagua kwa haraka kifo gani nikuue. Basi yule mvuvi akamuomba sana, lakini yule jini bado alikataa. Akamwambia, basi ombi langu la mwisho ni kwamba twende safari tukawaulize viumbe wa aina tatu. Ikiwa atakubaliana na wewe, basi nipo radhi na wewe uniue. Jini akakubali. Basi wakaanza safari yao, na njiani walikutana na ng'ombe. Walipomuuliza ng'ombe, ng'ombe akasema ni kweli binadamu hana shukurani, kwa hiyo ni halali yako kumuua. Basi wakaondoka hadi walipokutana tena na kiumbe mwingine, punda. Walipomuuliza punda, naye akasema binadamu hana shukurani kabisa, kwani sisi hutubebesha mizigo, kwa hiyo huyo ni halali yako. Basi jini likafurahi kwamba viumbe wawili tayari wapo upande wake. Katika safari yao tena wakaja wakakutana na binadamu. Lile jini likamkataa binadamu na akamwambia kwamba atakupendelea kwa sababu ni binadamu mwenzako, lakini yule mvuvi akamwambia kwamba Tulikubaliana kwamba katika viumbe watatu tutakaokutana nao tuwaulize. Basi katika mabishano yao, yule binadamu akawasogelea, akawauliza, hapa nyinyi mnabishana nini? Yule mvuvi akamweleza mkasa wote kuhusu yule jini. Basi kwa kutumia akili yule binadamu akamuuliza, lakini wewe ni jini mkubwa sana, mimi hata siamini kama unaweza ukaingia katika hichi kichupa. Siwezi kuamini kabisa, sifikiri hata kama mguu wako unaweza ukatosha katika hichi kichupa. Basi yule jini akajigeuza moshi na akajiingiza katika kile kichupa. Basi yule binadamu akachukua kizibo cha kile kichupa akakifunika mbio mbio. Yule mvuvi akatoka kwa haraka sana na mtumbwi wake na akenda akakirusha kichupa kile baharini, na huo ndio mwisho wa stori.